Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea mwendelezo, bado tuko katika family, lakini leo tunakuja kuongelea watoto ambao ni watoto wa zama hizi. Ya, tumepata comment nyingi kutokana na episode zilizopita, lakini tumepata comment ambazo zinasema kwamba mbona watoto wa kizazi hiki wanafanya mambo hivi hivi. Mambo ni mengi. Nafikiri kila ambaye anakaa karibu na mateenagers ana watoto wa zama hizi anaona au anaelewa wazazi wanafesi vitu gani, na kuangalia kwamba je, solution inaweza kuwa nini, au kuangalia ni kwa nini hawa watoto wanakuwa wanafanya wanayoyafanya. Karibu Rebecca.
Okay. Kwa hiyo mimi nitaenda kusoma neno kutoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Huyu ni Paulo alikuwa anaandika kwa Timotheo. Timotheo alikuwa ni kijana mdogo na alikuwa ni mtoto wake wa kiroho. Kwa hiyo haya ni mausia aliyokuwa anampa. Anamwambia, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wakali. Kumbe wakali nao ni dalili.
Mm?
Wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Kwa hiyo wenye ufano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Umeona? Kwa hiyo hapa tukiangalia inatuonyesha kabisa kwamba zama tunazoishi ndio Paulo ndo alikuwa anazielezea. Na hivi vitu vingi ambavyo tumeviona hapa, ukaidi kweli tunauona sana kwa watoto. Yaani we mwenyewe, mimi na wewe Joy, tunaweza tukasema kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kuambia wazazi wetu. Kwanza ukipigwa tu jicho.
Yeah. Naweza nikasema hivi Rebecca, pia pana factors nyingi kabla hatujafika kujua kwamba okay, kama neno lilivyosema, neno limetuambia ni zama za mwisho, lakini tukijaribu kuangalia sisi, labda tuseme kizazi chetu kilikuwa ndo tunamalizia malizia kufundishwa jinsi tulivyofundishwa, ya vitu ambavyo mimi na wewe tulifanyiwa labda na wazazi wetu, ulikuwa unapigwa hivyo jicho tu, unajua hapo umeambiwa stop.
Yeah. Mm. Mm.
Mtoto wa sasa hivi ukimpiga jicho kwanza, hata kanisani nikimwangaliaga mwanangu hivi ananiuliza what, yani wakati anajua anachokifanya, mimi namwangalia kama stop, yeye ananiuliza what, yani kama anajifanya hajui. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo naweza nikasema ya kabla hatujafika kwenye hii ya kujua kwamba ni siku za mwisho, ambapo kuna vitu vingine siku za mwisho zilivyoongelea. Unajua uzuri ama ubaya ni kwamba neno lolote ambalo limeandikwa kwenye Biblia ni lazima lipite, ndio maana unajua neno litasimama.
Mm.
Kwa hiyo vile ambavyo Biblia imeandika kwamba siku za mwisho itakuwa hivi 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 hivi, kwa hiyo kumbe hata wazazi wanatakiwa wajue kwamba hizi ni part of dalili ambazo watoto wanatimiliza, na kuna watoto wengine ambao unfortunately to say hawawezi kuchange kwa sababu wanatimiza unabii.
Yeah.
Lakini sasa kabla hatujafika kwenye huko, pia kuna ile part nyingine ambayo mimi naweza nikasema hivi, pia na wazazi tunaweza tukawa tumechangia kwa upande kuwafanya watoto wawe the way they are bila sisi kujua.
Mm. Mm. Mm.
Na especially mimi nikwambie Rebecca, mimi nilikuwa one of them.
Mm.
Mimi nilikuwa one of them kwa mwanangu kwamba nilikuwa nafikiria kwamba kufanya kazi sana na kumpa whatever anatakiwa kupata, nilikuwa nafikiria ndio solution, yeah? Lakini nikaja nikakuta kwamba nimevuka age fulani ambayo ilikuwa very important mimi kukaa na mwanangu, kumsoma, kujua vitu gani vina change au yeye anakuwa vipi, unaona. Kwa hiyo hiyo nayo sasa hivi ni tatizo kwa nchi zilizoendelea, ni tatizo kubwa zaidi, eh? Kwa sababu huku ndiko Biblia ilikoandika kwamba asiyefanya kazi hata kula na asile.
That's me.
Kwa hiyo unakuta huku ukiwa umekuja au ukiwa nchi za watu alafu maybe haujapata settlement au hujakaa ukajulikana kwamba upo, ya unakuta ni ngumu sana, huwezi ukapata msaada wowote. Kwa hiyo watu solution imekuwa tu ni kufanya kazi asubuhi, mchana, jioni, usiku, nini. Sasa watoto wanavyokuwa, unakuta wazazi hawa nini hawajui, baba na mama wanapishana. Kama baba anafanya kazi usiku, mchana akirudi kutoka kazini anakuwa amefanya nini? Amelala. Kwa hiyo hajui kinachoendelea. Mama Akiwa hayupo asubuhi au mchana tuseme, watoto wako wanakuzwa labda na shule, wakirudi ile jioni, ule muda wa mama na watoto kuwa nini, hawana time ya conversation zaidi ya hi hi, how was school, was good, da, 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 imeisha. Mama anaanza kukimbilia jikoni, akimaliza amefanya nini? Amelala. Kwa hiyo ukiangalia in actual fact, hatuna time na watoto au hatuna time ya family. Sasa hapa in between watoto wanalelewa na nani au wanajifunza vitu gani? Watoto wamekuwa watoto wa kukuzwa na nini? Na internet. Watoto wamekuwa
Haya, hapo umeongelea nani mambo ya internet. Sasa mimi ndio nilete nani yetu sasa kwenye kama watazamaji wetu ambao mnaangalia, sijui kama wengi mnajua kwamba hiki kizazi ambacho tunakizungumzia, ambacho Joyce alianza kwa kusema kwamba tunaongelea kizazi cha mwisho, kumbe hata ulimwengu nao umewaname hivyo hivyo, unawaita Z generation. Sasa hebu fikiria kuna A, B, C, D wenye wako Z, yaani hao ndio tunadili nao.
Kwa hiyo ina maana A B C wameshapita mpaka Z.
Sasa hata we mwenyewe unaweza kwenda uka Google ukaangalia Z generation, wanasema ni kizazi kilicho watoto waliozaliwa kuanzia mwaka 97 mpaka mwaka 2012.
Na
Ehe, hawa ndio wanaitwa Z generation. Sasa sifa za hiki kizazi zinaambiwa kwamba wenyewe wanaitwa ni native wa technology, ni native technologists. Kwa hiyo wenyewe yani kila kitu anaenda na Google.
Google ndio ndugu yao.
Yani to the point, mimi mwenyewe binafsi nimeiona kwa watoto wangu wawili wakati wanaenda university, unawaambia nyinyi mnaenda sasa huko, mtaenda mtakula nini? Anakwambia mama, do you know what is Google? Yani they are not scared. Baba alikuwa yuko, "Ah, watoto wataishije, sijui watapika nini, sijui watafanya nini," lakini watoto ndio hiyo unayosema. Kwa sababu gani? Yani watoto tena hawasikilizi tena wazazi wao, na moja wapo ya factor kama Joy alivyosema, maybe sisi wazazi ambao ndio ambao tuko responsible kuwalea, hatujawapa muda, tumewaacha wenyewe muda mrefu, kwamba kiasi ya kwamba hawana hata mtu wa kumuuliza swali. Wamepata mtu wa kumuuliza swali Alexa, mtu wa kumuuliza swali Google, chochote kinachohusu maisha nini.
Google.
Sasa tunapokuja sasa, ndio mimi nimetoka kwenye mahangaiko yangu, nimerudi hapa nimechoka, naenda kulala, mtoto yuko huko ana shida yake, kauliza kwenye Google. Alafu mimi nimeamka, unajua hata ukiamka unakuwa bado uko au bado una mahasira hasira fulani saa nyingine unafika hata unamsemesha yule mtoto sio vizuri, sio anakujibu shoti na yeye. Kwa hiyo hayo ndo makuzi ambayo watoto wetu wamelelewa. Lakini kingine Joy, ambacho nimekiona ambacho sisi tumekosea generation yetu ni kwamba wengi tulitoka katika malezi ambayo sisi tulidhani tunaonewa au ya shida. Yaani mi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, nilishatoa hiyo story kwenye previous one. Kuna wakati nadhani nikiwa na miaka 12 niliandika kikaratasi, nikaandika mama, sikulimuita hata mama, nikasema naomba unirudishe kwa mama yangu, maana wewe sio mama yangu, afu nikakirushia nani mlangoni kwa mama. Yaani kasema mama gani huyu anayemtesa mtoto wake, aniamke asubuhi nifanye hivi, nipike, nifanye nini, nifanye nini, lakini kumbe nilikuwa nafundishwa. Sasa mimi nilivyokuja kupata watoto nikasema no, I don't want my children to be like me. Kwa hiyo nikawafanya nini, kila kitu nawafanyia.
Sasa unawafanyia.
Ehe.
Ngoja nikwambie sasa, nafikiri hapo wazazi wengi tunakosea, wengi mno, yaani wengi tumekosea. Mimi naweza nikasema kama nishasema kwenye previous nini kwamba na mimi nilizaliwa katikati ya wavulana tu. Kwa hiyo mama yangu alikuwa ananifundisha mimi kama mtoto wa kike kupika, kazi yoyote ya ndani. Yaani I really thank God for her, japo ameshalala, lakini mama alinifundisha. Naweza nikasema hivi, niko proud kusema kwamba nikienda kwa mtu au nikikaa kwa mtu, sema siku hizi nimeanza kidogo kuchoka, sijui umri, nikienda kwa mtu kazi, sijui kuosha vyombo, sijui kufanya nini, hazinisumbui. Yeah? Mamangu alikuwa msafi sana, kwa hiyo thank God she imparted that in me. Kwa hiyo ilikuwa mimi mwanzoni nafikiri mbona nateseka tena, ukitoka shule ndio unaweza kuwa umechoka, unategemea yeye alikuwa nyumbani, ufike at least ukuta amepika, atakuwa amepika mboga, lakini anaweza akakwambia songa ugali haraka haraka.
Tena ugali wa watu wengi.
Watu wengi, sio mtu mmoja, wa family, yani hapo ni wawote, tulikuwa sisi 10 katika familia yetu, lakini sema labda kipindi hicho Labda wawili au mmoja hajazaliwa, mmoja nafikiri, lakini alituzaa mapema karibu wote.
Imagine.
Kwa hiyo nilikuwa napika chakula cha wote, na sio tu hivyo, unakuta nyumbani tulikuwa tuna watu wengine, extended family wapo.
Yes.
Kwa hiyo unapika wewe chakula cha watu wengi,
Mm. Na bado unaweza ukakuta kuna jirani kaja, maana zamani kulikuwa hata majirani, mtoto anakuja ghafla.
wapendwa, sio jirani, hata wapendwa tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanyishwa a lot of jobs nyumbani.
Mm.
Sasa siku hizi nilichokuja kugundua kwamba mimi nimemspoil mtoto wangu ya ni kwa sababu nikimwambia kwanza kwanza, sisi kwetu ulikuwa huwezi ukaambiwa hebu Joy fanya hivi, eti ukajivuta.
Mm.
Unaanzaje kujivuta? Kwa mfano, kwanza mama alikuwa anaweza tu akisema tu wewe, hebu nani nani yuko hapo, kama mko watano wote mtaitika
Wote mnakuja.
au wote mnakuja au mimi mimi mimi, kila mmoja sema. Lakini leo hii naweza nikamuita jina lake aka pretend kama hajasikia. Kwa nini? Kwa sababu labda amesha guess kwamba naitwa kwenda kutumwa dukani au naitwa kwenda kufanya kitu, unaona. Kwa hiyo naweza nikakwambia kizazi hiki tu peke yake ni cha mwisho kwa kweli, hakiko vizuri. Tabia ambazo wanajifunza au wanafundishwa, na especially hao watoto wetu ambao sasa tuseme wako nje, ambao Google inawafundisha right zao na how akienda shule walimu wanamwambia nobody is supposed to shout at you, nobody is supposed to do this and this and that.
Mm. Akienda shule. Mm.
If ukijiona hauko safe au mtu anakutreat vibaya, hata kama ni mzazi wako, report. Unaona? Kwa hiyo unakuja kukuta kwa vile tunakuwa hatuna time now, then shule na Google ndio mwalimu, na obviously akifika nyumbani akaacha kuku nini kukusikiliza, anakuwa na haki.
Ndio mwalimu. Mm.
Sasa kibaya kinachokuja especially tukiongelea hawa watoto ambao sasa wameshakuwa watoto wakubwa. Unajua sasa hivi huwezi ukasema kwamba zamani nilikuwa nasikia tunasema jamani, bora mtoto wa kiume, kwamba mtoto wa kiume hakusumbui kusema anaanza kuletaleta visichana labda mpaka amekuwa mkubwa, lakini sasa hivi sio hivyo tena. Kwa nchi hizi mtoto wa kiume unaogopa kama haleti msichana ataleta mvulana, hiyo itakutisha zaidi, si ndio? Na kama au ndo ataenda kwenye magangi kisu, yaani unaniambia nini?
Au ndio anaenda huko kwenye magang akapigwe kisu huko. Mm. Mm.
Mimi jirani yangu hapa juu 2 weeks ago nimo ndani, anakuja ananiambia, ah, kwani ukusikia what happened to my son? Eti mistake identity, wamemchoma kisu kufikiria ni kijana wa gang group nyingine. Umeona, ni mtoto tu, kijana wa kiume ana miaka 19, bado ni mdogo, 18 I mean, bado ni mdogo, lakini unaona. Kwa hiyo kwa boys utaogopa yuko kwenye gang group au yuko kwenye gang group au ndo ameshapata sasa hivi watu hao wanaume ambao na wenyewe wameingiwa na mapepo kutaka kumfanya awe mke, you are worried. Haya, mtoto wa kike sasa, watoto wa kike ndio nimekuja kusikia nchi hii wanatesa mama zao kuliko wengine.
Mm.
Yaani mtoto wa kike akishakuwa anafikiria can do whatever I want to do. Sasa niambie, unaanzaje kuanza kumcorrect wakati hukujua hata wakati anaanza kubadilika kutokana na ile kwamba ndio okay, maisha yamemfundisha tofauti.
Mm. Yaani hapo umenikumbusha nini Joy? Unakumbuka zamani sisi nayo tulikuwa nayo hiyo, kwa sababu sisi mahali tulipokuwa tunaishi ilikuwa tukitoka shule, wazazi wetu wote walikuwa wanafanya kazi, lakini wakati wanapotoka shule tunapitiwa wote, tunarudi nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo na zamani nadhani kazi, kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi serikalini, walikuwa wanamaliza kazi saa 9. Kwa hiyo na sisi shule tulikuwa tunamaliza saa 9. Kwa hiyo kwenye saa 9:30 tumekuwa picked, tunarudi nyumbani wote. Kwa hiyo mkirudi nyumbani, kila mtu anajua majukumu yake, kama ndio kufua nguo za shule, kufanya nini, kufanya nini.
Yeah.
By saa 2, zamani tulikuwa tunakula chakula saa 2 kamili. I don't know why saa mbili kamili Tanzania ndio watu wengi walikuwa wanakula, lakini wote mko mezani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana ule ndio muda wa wazazi kuangalia tabia.
Yeah.
Wewe usile unaongea, wewe usifanye hivi, alafu wenyewe utawakuta baba na mama wanapiga stori zao, you learn from them, umenielewa?
Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Lakini sasa hivi mimi mwenyewe meza yangu ya chakula hata viti tumeshaondoa. Yaani kwanza the day tunakaa kwenye meza ya chakula Christmas, exactly, ndio kusema hivyo, tunakula pamoja.
Mnakula pamoja Christmas.
We are only looking forward to Christmas, kwamba hamna muda, huyu anaingia saa hizi, huyu anametoka muda huu, huyu yuko hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo, ndio maana mtazamaji wetu ambaye ameuliza swali, kwa hiyo tuna, yani kiufupi ni hivi, Pamoja na kuwa hizi ni siku za mwisho na Biblia imesema watoto watakuwa wakaidi, watoto watakuwa nini, lakini kuna a lot of factors zinazochangia, na kama tulivyosema moja hatuna hamna relation, hatuna muda hata wa kukaa na kumuuliza ehe, hivi siku yako.
Changia. Hakuna relationship kati ya wazazi na watoto. Mm. Mm.
Nakumbuka mimi nilikuwa kila siku nikirudi shule, hiyo njiani, wakati tunatoka kazi shuleni, shule ilikuwaje, mwalimu wa hesabu hivi. Wazazi wangu walikuwa wanajua walimu wote majina yao, walikuwa wanajua rafiki zangu wote majina yao, na wazazi wao walikuwa wanajua majina yao.
Mimi hapo kilichonisaidia kidogo ambacho naweza nikasema namshukuru Mungu, tunaambia ndio maana tunaambiwa shukuruni kwa kila jambo.
Mm, mm,
Kinachonisaidia kidogo ni kwa sababu mimi, unajua Melissa, tunakumbuka alichelewa, alidelay speech. Kwa hiyo wana believe kwamba hawezi yani kuongea au kujiexplain, kujiexpress properly kokote.
mm,
Kwa hiyo akipata tatizo ina maana anaweza kuwa vulnerable. Kwa hiyo hawaruhusu kwamba ni lazima hata awe mkubwa vipi, as long as anahitaji assistance lazima afatwe shuleni, yeah? Yani apelekwe na arudishwe, japokuwa mara nyingi anaendaga peke yake anyway, lakini kurudi lazima nini, walimu hawamtoi mpaka. Kwa hiyo huo ni muda ambao unanisaidia kuwa naye, lakini ambacho nakishangaa na kujua kwamba kweli hiki ni kizazi cha Z generation. The moment tunaingia whether ni kwenye gari au nini, straight away anashika simu. Yaani tukishaambiana tu how was school, how was this, were you happy, were you, akishamaliza au anaweza kuwa ananijibu yuko kwenye simu, ambako sasa hivi naweza nikakwambia sio tu kama ni mtoto anafanya hivyo, hata sisi wazazi, mimi naweza nikaingia kwenye gari na mimi niko na wewe tunaongea.
yeah.
Kwa hiyo unaona najaribu kusema nini, mkiwa pamoja mtoto anajua maantizi wake wote ambao ni close to me. Yaani kuna kipindi simu ilikuwa ikilia, anasema hivi, Auntie Rebecca, akikuta anakuwa ni mtu mwingine anafanya oh, I thought was Aunt Rebecca.
Mm,
Why? Kwa sababu muda mwingi labda nampeleka, niko na wewe tunaongea, au narudi niko na, au niko nyumbani, simu inaita naletea, najua ni.
mm,
Kwa hiyo ni hivyo, ila sasa kwa sababu tunakuwa tunafikiria kwamba we have to come out to go and get money for them, eh? Kila wanachotaka tuwape. Tulikuwa tunaongea hiyo point ya kusema hivi, hata watoto wa kike wamekuwa leo hawajui kupika. Yale yale tunaongea, mimi namuita wa kwangu mara nyingine, njoo uangalie ninachopika hivi.
mm.
Ataingia jikoni dakika 2, ghafla gogo imemuita, sijui ndio gogo, sijui ndio kina reels, anatoka, unamwona yuko kwenye simu. Sasa mpaka anakasirika. Huyu nimemuita, nimemwambia umeona nimeweka nini kwenye mchuzi? Hajaona. Umeona? Mwisho nakasirika, naona tu bora go to your room, nifanye mwenyewe.
Ngoja nifanye mwenyewe. Mm,
Sasa kumbe ile ambayo inakuwa kama ni hasira ya acha nifanye mwenyewe au ngoja tu nimsaidie, mimi nilikuwa napikishwa sana, labda nitakuwa namsumbua kwa vile ametoka shule. Hapo ndo tunawaharibu. Inafika sasa mtoto ameshakuwa mkubwa, hajui what to do, eh?
mm, mm.
Unless atoke sema. Lakini Waingereza wao wana a good thing to help their children kwamba ikifika time ambayo mtoto anatoka anaenda university, wengi anakaa anajitegemea mwenyewe. Okay, akijitegemea kule sasa ndo mawili, aidha ajifunze kupika au amalize hela za kununua takeaway.
Take away. Mm.
Umeona? Lakini all in all,
Mm. Lakini haya mambo tu ya kupika na kufanya kazi sio mabaya sana.
yeah,
Zaidi, kitu kibaya zaidi ni pale mtoto anapokuwa hana adabu, hana hofu, hana heshima kwa mzazi ambaye wewe ndio ambaye unamlea.
yeah, yeah.
Nadhani hapo ndipo ambapo inatusumbua watu wengi kwamba wewe, maanake kuna majibu mtoto anaweza akakujibu akasema, mimi na umri wangu huu, mimi mama yangu bado yuko hai, siwezi kumjibu mama yangu hivi.
Mm, mm,
Na sijawahi, na mimi wanawaambia listen, mimi na umri wangu huu today, my mama has never had me nimjibu mama yangu kwa hivyo. Kwa hiyo naomba unani. Kwa hiyo na sisi wazazi saa nyingine hiyo kuwaadabisha watoto saa nyingine tunakuwa na hofu, especially watu wa nchi hii.
mm.
Mi nilivyokuja hii nchi kazini wangu nilimkuta ndo akaniambia hiyo habari, akaambia oh, sijui watoto mashuleni wanafundishwa kupiga simu sijui nini nini nini. Sasa watoto wangu bado wako wadogo, ndio tumefika tu 2000, si tulikuja 2000, ule mwaka 2001 nilikuja watoto wangu mmoja na miaka 6, mmoja na miaka 4, wameenda shule huko, wamerudi wamefundishwa. Sasa ndo anakuja ananiambia, don't shout at me, I'll call the police. Nikamwambia my dear, just call the police.
Oh.
Nikamwambia call the police, let me tell you. Sasa uzuri watoto wangu walikuwa wapendi ile yani school dinner. Kwa hiyo mimi kwaga siku zote nawatengenezea sandwich za kwenda nao shule.
Mm,
Siku ukisahau ukiwa umechoka, ukisema nendeni tu mkale huko, wanarudi na njaa.
Mm.
Nikamwambia mnaona kile chakula kile wanachopika shuleni, that will be your food for life. Umeona yale mapochopocho mama anayopika. Na mimi wakati huo Mungu alikuwa amenijalia nilikuwa na bidii ya kupika, yani I always cooked fresh food. They've never had frozen wala kitu chochote, hata chips na katakata kama za Tanzania.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo they had it all. Nikamwambia sasa, wapendwa, kule ndio kitakuwa chakula. Nikamwambia tena, ngoja nikupe. Nikachukua simu, chukua hiyo simu, piga polisi waje hapa wakuchukue, you will never see me again and I will not come to get you. Na unajua hiyo imewasaidia watoto wangu, never call the police.
Yeah.
Sasa alikujaga mama mmoja kanisani, ni social worker, tulikuwa na event kanisani, alikuja kutufundisha kufundisha wamama pale kanisani, akasema sasa hivi katika Uingereza watoto wengi wanaochukuliwa ni wanaoongoza ni black.
Black.
Kwa nini? Kwa sababu black wengi ndio kama tulivyosema, wazazi tuko bize kuwarekebisha watoto zetu tabia. By the time tabia zao zimekuwa mbaya, mtoto ameshakuwa mkubwa kiasi ya kwamba anaita polisi. Umeona, ndio keshafundishwa na wewe kuwa na muda wakati yuko mdogo kumwelezea kwamba bwana, ukiita polisi this is what is. Sasa anachokisema kinachomsikitisha ni kwamba wale watoto wengi ambao wakifika kule sasa wanagundua they've made a mistake, they don't want to be there, lakini sasa ile procedure ya kuwarudisha nyumbani miaka 2 3, na wengine ndo they will never come back home.
Yeah. Kurudisha ina take time. Yeah. Na sasa hujui hata huko wanakokwenda nini kinakuwa kimeshawaingia tena.
Umeona? Mm. Ehe.
Umeona? Mm.
Mm.
Lakini all in all, Rebecca, ndio nasema hivi, inaweza kuwa ni kutoka kwa mzazi na kwa mtoto, lakini sasa the bad or the worst part inakuja pale mzazi akiwa pia hana muda wa kuombea watoto wake, kwa sababu unajua kuna vitu hapo ndo kwenye solution.
Mm. Yes. Mm. Ehe. Hapo ndo kwenye solution sasa. Kwa hiyo solution ya kwanza tu, yani tuzifanye kama tulivyoziongea kwamba solution ya kwanza tutafute muda wa kuwa na kukaa na watoto wetu, pamoja na kuwa kwamba kweli tunabanwa, lakini ngoja sorry, samani Joy, kuna siku moja nilienda supermarket, nilishangaa, nilikutana na mzungu na mme wake na watoto, walikuwa na watoto wawili. Yaani ukimwona yule mzungu hayuko kwamba kwenye hali ya kusema kwamba labda anaishi sijui wapi, yaani unamuona kabisa huyu anaishi council house, ina zile sio hizo council house nzuri, yani zile ambazo ni rugged, eh? Na anaonekana kabisa hata vitu alikuwa anaenda anavinunua vitu, anaangalia bei, mara anatoa mara anarudisha, lakini alikuwa kwenye simu na mtu anasema hivi, ah, mimi toka nilivyojifungua watoto wangu nimesema sirudi kazini, nani nawalea hawa watoto mpaka wakue.
Mm.
Unajua wazungu wanayo hicho kitu.
Yeah.
Sisi sasa shida yetu, sisi shida yetu ni moja.
Hata
Hata Joyce ulisema kwamba kuna wengine ni kwa sababu hawana makaratasi, wengine wana makaratasi lakini nini, nataka nijenge nyumba Tanzania, wajue na nyumba kubwa au ndio
mm. Alafu umeongea hivyo umenikumbusha kitu Rebecca.
eh,
Tatizo letu unajua sio kazi tu, yaani ni kwamba sisi especially black people
mm, mm, mm,
hatuna umoja wa kusema kusaidiana. Unajua Wahindi wakijua kwamba baba na mama wanarudi kazini, watoto wanakuwa wao wanaishi pamoja.
yes, mm.
Kama waishi pamoja, unakuta mtaa mzima ni Wahindi, hashindi kumpeleka kwa babu na bibi,
Yaani wengine wananunua huku huku, mimi nimeshaona wananunua zile nyumba za mstari alafu wanapasua between, wana mlango wa huku ndani kwa ndani.
wanajua go to find dad. Sasa sisi unajua hawa watoto wa Z generation pia ni watoto ambao hawakemewi na mtu mwingine.
Mm, mm.
Yaani mimi sasa hivi mtu akija tu mtu mweusi akaniambia nimemwona Melissa anafanya hivi, ya nitakuwa naangalia ananiambia vipi, lakini kwa sababu mimi nililelewa mtoto wangu exactly.
Yes, yaani uko tayari kumdefend mtoto wako.
Na sasa hivi nimeona wazazi wengi, hata wazazi na wazazi wanagombana na mandugu zao simply because ndugu mwingine ametaka kumrekebisha mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni very difficult. Kwa hiyo unakuta kwamba society yetu sisi we are not there kusaidia watoto wetu au kusaidia generation yetu, ambacho is a very bad thing. Wakati mimi nilikuwa nafikiri, unajua nilishasimuliaga siku moja nafikiri hapa hapa kwamba nilivyokuja mwanzo sikuwa najua sheria ya nchi, alafu nikakuta mtoto mdogo sana, ni kivulana kidogo kinamtukana mamake yale matusi makubwa makubwa yale kwa kizungu. Kwa hiyo mi nikafikiri I'm going to help kwa kumwambia, "What did you say? Is that your mom?" Siwajui, tumeingia kwenye basi tu, kakamnasa kibao mamake, ile kamemnasa kibao mamake, kivulana kama hivi 6 7 years. Na mi bwana, si nikajifanya kufikiria ni zile za Afrika, na mi nikaenda nikakashika nikakapiga, nimekapiga tu hivi kama kidogo pap. Dereva alisimamisha basi,
Pole.
Sasa mimi nafikiri wanasimamisha basi ili kuangalia labda kumsema yule mtoto zaidi au nini. Anasema, did that lady, did she really hit him? Yule mwanamke wa kizungu ananiambia, I don't even know her. Si nikasema kumbe imekuwa tabu. Kwa hiyo thank God nilibonyeza kile kigreen, unajua ile kwenye mlango eh, wameshaanza kuita, nasikia over over, sijui nafikiri ndo kanataka kuita polisi. Rebeka, ni kama tu Mungu, nilitoka ndo kuja kujua kwanza huku
Na una bahati enzi hizo hapakuwa sana na hizi kamera everywhere.
That's the thing, na sehemu niliyokuwepo palikuwa ni yani ni hii basi inavyopita kwenye vichochoro, umeelewa?
Mm, mm,
Kwa ilikuwa ni miti ni nini. Rebeka, nilijificha. Baada ya muda nimetoka, nimeenda nimepanda sasa, sikupanda tena basi, nikapanda treni, ndio akili kuniambia hebu ngoje kidogo, naona shuleni ananipigia. One minute.
Okay. Yaani kwa ufupi, wakati Joy anapokea simu ya shule ni kwamba sisi wazazi pamoja na kuwa majira yametangazwa, na sisi vile vile tuna nafasi yetu kubwa ya kuweza kuwasaidia watoto wetu, lakini maisha tunayoishi mengi hayawasaidii kwa sababu hatuna muda. Kwa hiyo nilichokuwa natoa hiyo story ya huyo mama ni kwamba hata sisi hawa watoto ni zawadi, neno la Mungu linatuambia ni zawadi. Kama ni zawadi, basi kuna vitu ambavyo tuvifanye vitusaidie ku sacrifice. Yaani kuna hela nyingine kama tukiona kwamba jamani, hii hela inanisaidia mimi kuishi kweli, sifanyi kila nachokitaka, especially when it comes to investment. Kama watoto bado wadogo, investment kubwa ambayo tunaweza kuifanya ni kwa watoto wetu. Kwanza kufikiria kujenga, sijui Tanzania, sijui kununua nini, hebu ungeweza kupause, walee watoto kwanza. Mi nakumbuka watoto wangu walivyokuwa wadogo, namshukuru Mungu kusema kweli, watoto wangu wakati wako wadogo wote nimefanya kazi part time. Kwa hiyo nilikuwa naenda saa kazini, nilikuwa naanza saa 4 namaliza saa 8 siku 5 za wiki. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi masaa 20. Watu wako wadogo sijawahi kufanya kazi zaidi ya masaa 20 mpaka watoto walivyokuwa. Walivyokuwa sasa ndio sasa hivi naweza nikafanya ninavyotaka mimi. Lakini point ni kutu encourage kwamba time is needed, kuwalea watoto we need to give them time and we need to give them attention, kwa sababu unaweza mtu ukawa naye time kama Joy alivyosema, afu tuko kwenye simu muda wote, mtoto anauliza, saa ingine hata hatusikii eh.
Mm.
Haya, kingine tujiondolee stress, yani tujipungue. Saa nyingine wakati tunawajibu watoto, especially sisi watu weusi, mara nyingi huwa tunapenda kubeba stress ya maisha yetu, tunawaletea watu, bwana unaniuliza nini bwana, nyamaza. Yani we are not nice.
Lakini sijasikia vizuri ulikuwa unaongea pointi zipi?
Mm?
I believe ulikuwa unatoa solution ya.
Mm,
Lakini kingine ambacho pia nilikuwa nasema Rebeka, hapo ulipoongea kwenye stress, watu wanakuwa na stress especially watu weusi tulioko huku wengi, kwa sababu mara nyingine pia maisha ya Afrika yanawakosti watu.
mm, mm,
Mimi nimemwona mtu alikuwa anahangaika, ni right, siwezi kusema kwamba ni vibaya kwamba tukiwa huku lazima tunatakiwa kusaidia nyumbani, lakini mara nyingine pia usiende your way kwamba ukatoa hela yote mpaka tena mtoto akakosa kitu. Kwa hiyo unaanza tena kuwa frustrated anapokuja kutaka kitu kwako, especially kama mtoto wa kike, huna hela kwa sababu pesa ulishapeleka kwa mama yako mzazi.
mm, mm.
Sio mbaya, lakini sasa na huyu ni mtoto, unafikiri baada ya hapo atataka kwenda kutafuta wapi? Kama tukiongea tu kama ile ukweli wa Mungu, kwa sababu vingine mtoto anaweza akaja kweli ameona wenzake labda amevaa hiki shule, amefanya nini, akajiona mimi nitakipata nyumbani. Wewe hela yote umeshapata, umeshaipeleka kwa bibi, eh?
Nakwambia afadhali Joy upeleke hata kwa bibi, saa nyingine tunapeleka kwa maprofeti, watuombee. Sasa
Unapeleka kwa prophet ya kuombee kuhusu mtoto, kumbe prophet wa mtoto wako ni wewe mwenyewe. Umeona eh?
umeona eh, mm, mm, mm,
Ni kweli, inabidi tuongee ukweli, mara nyingine ni bitter truth. Hatukatai na hatupingi kusema kupeleka pesa kwa watumishi wa Mungu watuombee, lakini mimi nasema hivi, ukiijua siri ni kumwombea mtoto wako wewe mwenyewe.
mm, mm, mm.
Unaona, ni kumwombea mtoto wako wewe mwenyewe, na ukimwombea mtoto wako Mungu ata nini? Atafanya.
Atasikia. Mm, mm,
Okay. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ambacho tumjibu huyo dada ambaye alikuwa ametuomba tuongelee kuhusu siku za nini wa
eh. Kwa hiyo mi nimetaja kitu cha kwanza, nimeongea, nimesema hivi, tuwape watoto wetu muda, tuwape watoto wetu attention, eh.
mm, mm, yeah,
Kingine ndo iko hivyo, ni vitu vya kimwili ambavyo hata Mungu ana expect tuvifanye.
yeah.
Yaani tutaulizwa kwamba wewe mtoto nilikupa, Mbona wewe ulikuwa huna hata muda? Halafu tuwape mausia, tuwafundishe. Mimi nilikuwa namwambia mume wangu juzi juzi, nilikuwa namwambia hivi, jamani, mimi kuna vitu wazazi wangu walikuwa wanasema mpaka leo huwa na quote nasema, jamani, mamangu alikuwa anasema, bibi yangu alikuwa ananiambia. Je, na sisi tunatakiwa tuwe tufike sehemu ambapo mtoto wako hata akija akiacha njia atakumbuka, lakini niliambiwa, kuliko kutokusema kabisa.
Mm. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Lakini kingine ambacho ndio hicho sasa tulipo, ndio maana tulianza na neno la Mungu, ni maombi. Tuwaombee watoto wetu, tujikite katika kuwaombea, tena tuwaombee tukiomba, tuombe tuwataje na majina, kwa sababu sisi Mungu, leo nilikuwa nasoma neno la Mungu kutoka nani, inaitwa nini, Zaburi ya 82 mstari wa 6 inasema nyinyi ni miungu. Sisi ni miungu, yani Mungu anataka sisi tuwe kama yeye, ndio maana alitutengeneza katika image yake. Wewe ukitengeneza kitu kwenye image yako, iko kitu kinakuwa hivyo hivyo. Nikisema nimetengeneza chupa kwenye image ya chupa, na yenyewe si chupa.
Mm. Yeah.
Yaani leo ndo nimefunguka macho. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tuwe miungu. Unapokuwa miungu, ina maana kitu ambacho nitakiamuru kifanyike. Ndio maana alisema nakupa funguo, utakachokifunga duniani kinafungwa mbinguni.
Ya mbinguni.
Kwa hiyo sisi tunayo mamlaka katika watoto wetu, lakini hayo mamlaka lazima tuyachukue. Lakini huwezi kuyachukua hivi hivi kama wewe mwenyewe huna hayo mamlaka, hujapewa hayo mamlaka.
Mm.
Kwa hiyo ina maana mimi lazima nikae chini ya mamlaka ya Mungu.
Mm.
Nikikaa chini ya mamlaka ya Mungu, nikamtii Mungu, nikapokea mamlaka yake, na mimi nakuwa kama Mungu. Kwa hiyo kile nitakachokifunga kwa mtoto wangu, nikatamka, nikasema wewe mtoto, nakwambia utamtii Mungu na utakuwa mwana wa Mungu na utamtumikia Mungu na hautaenda katika njia za upotevu. Itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo na sisi tutumie muda wetu kuwaweka watoto wetu mikononi mwa Bwana na kuwaombea.
Amen. Hicho ndo nafikiri kikubwa zaidi.
Na vitu kikubwa zaidi.
Kwa hiyo kujaribu kumjibu huyo dada kwamba hizi ni siku za mwisho na ni siku za hatari.
Yes.
Biblia yenyewe imesema ni siku za hatari, na kweli unakuja kukuta watoto, yani mimi nilikuwa nashangaa nilipofika nchini ndo nikaja nikajua kwamba watoto wanaweza kukwambia siongei na mamangu.
Za hatari, yes.
Watoto hawaongei na wazazi wao, watoto hawawajali wazazi wao, watoto hawa appreciate chochote.
Kabisa.
Imagine hata mtu ulikuwa labda unaacha kazi au unafanya kazi sana kwa kusema unamridhisha mtoto, wapeleke holidays, wapeleke wafanye nini, lakini unakuja kukuta mtoto anakuwa kama amesahau. Kinachomsahaulisha sio yeye, kunakuwa kuna kitu ambacho sasa ni more than ile maisha ya mtoto.
Hiyo uliosema appreciation, hivi niambie mimi ndio mara ya kwanza ni watoto wangu wakati wanakuwa unamnunulia nguo mtoto anakuambia siitaki. Wewe enzi hizo ulikuwa unaweza ukasema mimi hii nguo siitaki.
Mimi nishavalishwa
Mimi kuna nguo nilikuwa nanunuliwa sizipendi. Na nuna nimevaa lakini kusema siwezi.
Rebeka, mimi I was stubborn kwa kweli, Mungu amenibadilisha sana. Mimi nilinunuliwa nguo tena, eti mama ameniambia uniform. Kwanza uniform kakata nguo yake mwenyewe, li green fulani, yale mavitambaa magumu, alafu ndo nimeshonewa. Kulikuwa kuna mama yetu mmoja huko tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunasali naye, alikuwa anakuja nyumbani, alikuwa kama rafiki yake sana, alikuwa anaitwa Mampinga, wote wameshakutana mbinguni huko na believe. Huyo mama akamwambia dada, mimi naweza kukushonea. Akashona yani akaikata ile eti akashona, akasema mama hajanijua. Nilipanda juu ya mti nashuka, yani naivalisha sketi kwenye kisiki cha juu alafu nashuka, unajua inachanika hivi, haichaniki straight hivyo.
Mpaka ukaichana.
We! Alishindwa. Siku nimerudi, thank God, yani Mungu alinipendelea siku hiyo. Nimemkuta kuna mchungaji mmoja, alikuwa mchungaji, alikuwa amepaki baiskeli yake mbele. Kwa hiyo nilivyoona nikasema nitapitaje na hii nguo, nikazunguka kwa nyuma.
Yani
Kuzunguka, mamangu alikuwa very, yani mamangu alikuwa kama si nani yao manini yao si hao wa Marekani, FBI.
si FBI.
Mamangu alikuwa FBI, I believe. Mama alikuwa anaweza akakuangalia macho tu akasoma like everything, umefanya nini, ukoje, yani alisense danger. Aliniangalia tu hivi akafanya tu mm. Mwenyewe nikajua leo akiondoka huyu nimekwisha. Aliye ni save ni baba, maana alivyoniambia hii nguo yani ingechanikaje, sketi ngumu.
Mpaka machozi yananitoka kwa kucheka.
Ndio baba kumpa story kwamba na baba alishamkuta hayo hayo, naye alinunuliwa sijui ile uniform kaniki kubwa, naye akawa alipendi. Kwa hiyo naye akaenda akalichukua akaweka kwenye jiwe na jiwe kagonga gonga kalitoboa toboa. Kwa hiyo si unaona mara nyingine kuna vitu vingine vina follow.
Nyie mna akili. Mimi nilikuwaga navaa nguo naenda nayo kanisani, nimenuna cha kununa. Nakumbuka kuwaga na gauni fulani la grey nilinunuliwa, liko kama gunia.
Alafu ilikuwa na mshono imekatwa hiyo ilikuwa zamani 78 sijui 79. Naenda kanisani, yani siku Jumapili nikiamka ndio nimechaguliwa hiyo nguo. Maana zamani hata nguo unachaguliwa. Ukienda kuoga ukirudi unakuta nguo imewekwa hapo kitandani, huna la kusema.
Unachaguliwa ya.
Sasa watoto wa siku hizi umemnunulia nguo bei ghali, inakuja hapa anakuambia mama, afadhali usingenunua."
Umeona? I don't like it. Mimi yani unaongea hivyo Rebecca, labda nikwambie ningekuwa niko vizuri, eh?
Lakini
Ningenyanyuka nikuonyeshe kuna mfuko kwa hapo nyuma. Nimenunua nguo kwa mapenzi yote. Yani kwanza kumtolea hivi, akafanya mm. Nikamwambia go and try, akasema no no no, return it, I don't like it. Hebu niambie, mimi nimemnunulia nguo kwa mapenzi yote, yani ile tu cha kwanza. Lakini unaona sasa, kwa sababu sina power sasa hivi ya kumwambia kwa nini lazima uvae.
Lazima uivae, eh,
Tena ukimlazimisha anaenda anaichukua, inakaa kwenye kabati, hata ivaa.
ivaa.
Umeona?
Lakini umeona, lakini na nyingine Joy, kumuelezea tu, kuwaelezea tu watazamaji ni kwa sababu hata hivyo watoto wetu wako kwenye nani ya plenty. Sisi wakati huo nguo zenyewe za kanisani unazo mbili au tatu. Sasa hata kama ulipendi hilo linguo
Rebeka, utaivaa. Yani kulikuwa huna jinsi.
tena huo wakati wa Nyerere, maana huo mimi wakati nazungumza ndio wakati ule wa vita watu walivyoambiwa wafunge mkanda.
Umeelewa?
Kwa hiyo kwanza hata tulikuwa sisi exactly nakumbuka kwa sababu tulikuwaga hata wa majirani walikuwa wanatuonea wivu kwamba hata tuna nguo sisi na viatu, kwamba una viatu vya kuvaa.
Yeah, miaka mpaka mwaka 84 ile tunakula ugali wa Yanga. Ya kipindi cha shida 79, 80, 81, 2, 3. Lakini tunachotaka kusema ni hivi, sawa, watoto wa huku tunaweza au watoto wa sasa hivi tunaweza tusiwazungumzie kwa sababu when it comes to nguo wao wako fine, lakini kuna vile vitu kinachomata kwenye maisha ya mtu, mimi nimejifunza ni relationship, na ndio maana unakuta usipokuwa na relationship ya mzazi na mzazi, usipojua kuweka relationship ya mtu na mtu kama rafiki, hata kuweka relationship na Mungu unakuja kukuta unaweza uka struggle.
Vako vizuri. Relationship, yes.
Anyway.
Joy, hapo umezungumzia rafiki, naomba tuizungumzie point hii, nayo ni nzuri. Watu wengi mi nimeshawasikia mtu anakwambia hivi, mimi sasa ndio huku sasa ndio English tena, "My children are my friends." Your children are not your friends. Mungu hajatuweka sisi hawa watoto wetu wawe friends. Watoto wetu sisi nafasi yetu ni kuwa wazazi kwao. Ndiyo relationship tunaweza kuwa nayo, friendly relationship, lakini it's not that you are their friend. Maanake kuna watu eti mpaka mtoto anakuja, mi mtoto wangu vitu siri zake zote ananiambia. Kweli ndiyo anatakiwa akwambie, lakini kuna vitu ambavyo mtoto yote akae akisema mama yangu akijua hii."
Yani kuna vitu ambavyo unaweza ulikuwa sisi tulikuwa tunaogopa tu kwamba yaani mama akijua nilipita au mama akijua niliongea na fulani, eh? Anyway,
Yaani hiyo lazima iwepo.
ndio tunaporudi nyuma kusema hivi, kuna vitu vingine Rebecca, kwa sasa hivi wazazi wanaweza wasiweze kwa sababu ni siku za mwisho.
Yes.
Kuna vitu vingine ambavyo vina happen kwa sababu they have to happen. Yaani mimi ndio na believe kwamba they have to happen, lakini wewe unayeona kwamba vina happen kwako na vina happen kwa ubaya, bado una muda wa kumwomba Mungu akarectify. Mama yangu alikuwa anapenda sana kusema, Mungu nakuomba, sitaki watoto wangu watimize unabii.
Rectify.
Nilikuwa sijamuunderstand.
Ah, okay.
Yeah, nilikuwa sijamuunderstand.
That's good.
Mama siku zote ilikuwa ukianza kufanya vitu vya ajabu ajabu, anasema sitaki watoto watimize unabii. Na believe you me, mama yangu mpaka analala, kaka yangu mkubwa bado yupo, yuko hai, hajawahi na hata thubutu, wala asingeweza kuthubutu kusema afike amtukane mama. Unajua kuna watoto huku wanamtukana mama zao, wanamtukana mama, mama don't talk to me, you are silly, you are this.
Umeona?
We mimi huyo mtoto wangu nilishamwambia never.
Hata mimi.
Alijifanya siku moja kuongea sijui why are you talking to me like that, why is... Nikamwambia eh, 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 eh. Nikamwambia mimi listen, mimi nitakuchapa
Alafu Joy, afadhali samahani wapendwa watazamaji, samahani, hiki kipindi kinaweza kikawa kirefu kidogo kwa, lakini vitu very, very important. Unajua nimekumbuka nini ulivyosema hapo. Nimekumbuka mbona wenzetu wa Hindi, wa Nigeria wanaweza kuwanani watoto wao, kuwa discipline watoto wao.
kwa discipline watoto wao.
Kwa nini sisi watu especially watu wa hapo hapo tunaongea sana Kiswahili, sisi ndio ambao nadhani tuko very a little bit weak.
East.
Nitazungumza samahani watu mnaosikiliza, lakini ni kikweli sisi hatuko firm.
Hatuko firm kuhakikisha zile yale maadili yanaingia kwenye hivyo vichwa vya watoto, kwa sababu mi nakumbuka kuna huo msemo wa Nigeria wao wanasemaga, anamwambia mtoto wake tena hiyo kanisani kabisa, nilimuona mtu, kuna mtu kanisani watu walijaribu mtoto alifanya kitu nyumbani akakimbilia kanisani.
Yani
Sasa kanisani baba alivyoitwa, baba yake akasema, nawaambieni hivi, na huyu mtoto nimeshamwambia nje, yani nje ya nyumba yangu ndio England, ndani ya nyumba ni Nigeria. Umeona? Inside my house is Nigeria. So he will do like a Nigerian child in my house. If he wants to go to England, he go out and he go, go. Sasa sisi tunaogopa kuambia watu,
Ya, nafikiri fear nayo, fear mara ingine, au ndio ile bado narudi kusema hivi, Rebecca, Mungu atusaidie, especially sisi watu wa East.
tunaogopa kuambia watu. Eh, Kuna lile neno uliniambia jana linaitwa nini? Linaitwa nini? Tulisema ulimbukeni. Unajua sisi tena tuna ulimbukeni. Ngoja nikwambie story, nyinyi mtashangaa. Kuna siku wakati mtoto wangu kama na mwaka mmoja na nusu, nasafiri kwenda Tanzania kwenye ndege. Mi niko don't do that, don't do that. Sasa nimekaa na baba mmoja Mwitaliano, akaniambia, why are you not speaking to your child in your language? Nikasema it's true. Unajua language ni culture vile vile.
Yeah.
Kwa mfano nikimwambia mimi watoto wangu wote hamna neno wala hata yule asiongea Kiswahili anajua chapa, anajua yani anakwambia mama, mimi I tell my friends when I was a child my mom will say to me, I will chapa you. Umenielewa? Kwa hiyo mtoto amekuwa anajua kwamba
Mi waliigogo hiyo shule, walitaka kuniletea shida.
I will chapa you.
Waliigogo chapa bwana, nikawekewa kikao. Anyway, all in all, hatusemi kwamba we have to be bad to them, lakini inapotakiwa kuwa firm, yani mtoto ajue mama ni nani, baba ni nani, hiyo inatakiwa.
Yes, yes. Fem, fem. Yes.
Kwa hiyo tukianza ku lose kuanzia mwanzo inakuwa si. Nikwambie, wapo wachache ambao wameweza, na mimi naweza nikasema hivi, hapa katikati kuna rafiki yangu, niseme rafiki yangu alileta mtoto wake akakaa kwa only 3 weeks, lakini yule mtoto wa kizungu alikuwa the best, mpaka nikampigia simu mamake nikamwambia, huyu mmemlea, huyu amelelewa vizuri.
Yeah, wapo.
Alafu baada ya hapo tena mtu mwingine akaniletea mtoto mwingine, mtoto wa watoto wetu hao. Nilifika sehemu nikasema tunafanya nini? Mimi of all the people ikabidi nimwambie I can't. Na mimi nafikiriaga wao wanasema kweli, yes I'm trying, I'm tough, yes I'm tough, wala siogopi kusema, najijua niko very tough, lakini kuna vitu ambavyo ndio maana tunaambia samaki mkunje bado mbichi, akisha kunjika hanyooki tena, umeona?
Mdogo bado mdogo.
Lakini tutalia leo, tutapiga kelele, watoto hawatusikilizi. Tuanze kuangalia relationship yetu sisi na watoto ikoje. Huyu mtoto je, unamwombea?
Ikoje?
Hata kama humwombei, una muda tu wa kumpa neno la Mungu hata moja, kumwambia imeandikwa hapa, watoto watini wazazi wenu. Mimi Elisa namwambia siku zote kwamba wewe usipomtii babako na usipomtii mamako you die early. I oh, no, no, I don't want to die. Namwambia ndio.
Umeona eh? Yes. Na mimi hiyo Joy namshukuru Mungu tena, ngoja tuseme sisi tuna kikundi chetu ambacho huwa tunakutana kila Alhamisi kufanya maombi kwa ajili ya watoto, lakini tu hatufanyi maombi, huwa tunajifunza neno la Mungu, na kweli kuna vitu vingi ambavyo saa nyingine ukiwa peke yako unaweza usijue vitu gani exactly vya kumwombea Mungu.
Imeandikwa kwenye Biblia.
Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hiki kikundi, kwa sababu kila mara mara watu mbalimbali wanaokuja, watumishi au hata among us, kuna prayer point zinaletwa kwamba ningekuwa tu mimi mwenyewe namwombea mtoto wangu nisingejua nimwombee mtoto wangu kiivo.
Usinge
Lakini point ni hiyo ya kusema mtii wazazi wako. Unakuta hata sisi wazazi tunakosea saa nyingine, especially baba na mama, kama mahusiano yetu sio mazuri, unaweza kumkuta mtoto anamuongelea vibaya babake au mamake, na wewe ndio unamtia kichwa kabisa, ndiyo baba yako hivi hivi. Mimi bwana nimejifunza
Hiyo ni mistake kuliko mistake.
Ehe, mi ndo nimejifunza kutokana exactly, nimejifunza kutokana na kikundi chetu.
Hiyo inaitwa zaidi ya mistake.
Na mimi hivyo hivyo siku hiyo mtoto wangu anaanza kunijia, oh, sijui, nikamwambia listen, ngoja nikutumie Biblia Waefeso 6, fungua Efeso 6, anasemaje? Waheshimu baba yako na mama yako siku. Nikamwambia imesema nani na nani? Baba na mama. Yule ni nani? Baba yako. Mimi ni nani? Mama yako. So unatakiwa utuheshimu. Mimi hata mimi nikamsema baba yako, ukanisikia nimemsema kwa bahati mbaya, kwa frustration zangu. He's not my dad oh. Nitasema kama wa Nigeria, he's not my dad oh.
Okay.
Umenielewa? Lakini wewe ni baba yako.
Basi tujaribu kumaliza kwa kusema hivi, Rebecca ameintroduce kwamba tuna kikundi chetu ambacho huwa tunaomba kwa saa za England huku ni Alhamisi saa 11.
Yes. Mm.
Kwa hiyo kwa saa za Afrika nafikiri very soon ni bado sasa hivi ni 2 hours tofauti.
Yeah. Mpaka mwisho wa mwezi.
Baada ya hapo itakuwa 3 hours. Kwa hiyo kama hata unayetusikiliza unafikiri unataka kumwombea mtoto wako au una vitu ambavyo unataka tusimame pamoja na wewe tumuombee, yani tuombe pamoja. We are ready na hatuko wawili, tuko wengi, tuko kikundi tu ambacho kila mmoja, sio lazima useme jina lako kama utaki kufanya, unaweza kusema tumwombee mtoto wangu fulani, Mungu anajua na tunafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kila Alhamisi karibuni,
Na watoto wengi wamefunguliwa, tumeona miujiza, yani watu wanashuhuda.
tuna shuhuda nyingi sana. Yeah. Tuna shuhuda nyingi sana ambazo Mungu amefanya kupitia hivi vitu tunavyoombeana. Kwa hiyo tunajua kwamba ni siku za mwisho, Biblia imesema, lakini kwa vile tunakataa sisi kwamba watoto wetu wasitimize unabii kwa kutudharau sisi au kwa kufanya vitu ambavyo unajua akiumia mtoto unaumia mzazi bwana. Na ndio maana kwenye Biblia, kwa kumalizia Rebecca, inasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Tena tunaumia wanawake zaidi. Sielewi kwa nini kusema ni mzigo wa babaye. Sijui ndo ana roho ngumu.
Lakini Joy, sio hivyo tu hivyo, yaani katika vyote wote tunajua kwamba kama mtoto kweli atakuwa mkaidi, mtoto atakuwa hivi na hivi na hivi, hawezi kwenda mbinguni.
Yeah.
Na hiyo hata katika vitu ambavyo nadhani kwetu sisi ambao tumeokoka, kitu ambacho kitamuuma kila mtu, nadhani hata Mungu anaweza kuturuhusu kwa dakika 2 tukaumia tusipoona watoto wetu mbinguni kabla hajafuta hiyo nani, umeona eh?
Kabla hajatoa uzima.
Lakini hajautoa nani.
Yani hata sio tu mbinguni. Mbinguni mimi wanasema siku zote maybe unaweza usijue, lakini kwa hapa hapa hautakuwa na amani ile ya kukaa kujua kwamba mtoto wangu anafanya hiki hivi, Yesu akitokea sasa hivi inakuwaje? Mtoto wangu anafanya hivi hivi, Yesu akirudi au akifa sasa hivi ataenda wapi?
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukakuta unakuwa unaishi lakini hatuna amani. Kwa hiyo amani ya kweli ni kuwaombea watoto wetu, tuwaombee watoto wetu na tuwe na relationship nao, tujitahidi tunapokuwa na muda tuongee nao, na pia kama una watu wachache ambao wako close na wewe, wape freedom kwamba ukimwona mtoto wangu huko anafanya ambacho sicho, your auntie, correct her or correct him with love. Umeona? Alafu usijisikie vibaya, kwa sababu mimi nimeshasikia mandugu, ndugu tu anamwambia ndugu yake kwamba mbona mtoto wako ameposti picha ya uchi, yani kama amevaa nguo ndogo sana ma Facebook huko, ndugu akakusana kwamba kwa nini unamfuatilia mtoto wangu. Can you imagine?
Oh.
Hiyo ilikuwa sio kitu cha ulitakiwa umsifu yule, mwambie oh thank you very much for let me know. Unaona? Kwa sababu anasema ah, ni wenzie ndio walikuwa kwenye hiyo mi Facebook, ghafla wanawasikia wanamshangaa. Kushangaa ndio mimi, hebu lete nione. Kuangalia akaona straight, ngoja nimpigie ndugu yangu. Kumpigia ndugu mtu, ndugu mtu anamwambia wewe watoto wako unajua wanayoyafanya. Umeona?
Umeona? Yaani sisi we defend watoto wetu sana kwa kitu ambacho havina maana.
Kwa hiyo nafikiri that's why we think we love them, kumbe we spoil them. Tuwapende kwa kuwatakia mema, tusiwapende kwa kuwaumiza. Jamani, imekuwa ndefu sana hii, lakini tunajua point ni muhimu sana. Watoto ni everything kwenye maisha yetu. Ukiwa na mtoto ambaye hakutii au unajua na maisha mabaya, unaumia kila siku. Hata ukiwa unacheka, unacheka tu juu, lakini moyoni Mungu anajua unavyoumia.
Unaumia.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana na tuendelee kukumbushana, na kama bado kuna comment zingine tunaomba mtuandikie, tutamuomba Mungu tena tujue kwamba tunaweza tukaja tukafundishana au tukaambiana vipi. Mungu awabariki sana.
Amen. Basi msisahau kusubscribe. Tunawashukuru subscribers wetu, mmekuwa very faithful. Huwa naangaliaga zile nani, mara nyingi watu wana returning subscribers ni wengi sana, kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Vile vile tunawaombeni basi mshare na wengine na wao wajifunze, kwa sababu hili ni tatizo la kizazi chetu, sio tatizo letu tu mimi na wewe.
Yeah.
Mimi nimewasikia hata watu niliosoma nao wengi wanalalamika kwamba watoto wao hawawatii.
Wana complain.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.